Karibu kwenye kurasa za mwisho. Hapa tunaangalia kurasa za mwisho kwenye yale magazeti ambayo tunaita kwa Kiingereza hard news, au yale ambayo yanaandika habari mchanganyiko tofauti tofauti. Sasa kurasa zake za mwisho mara nyingi ndo zinakuwa zina habari za michezo, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatuna habari za michezo kurasa za mbele. Yapo baadhi ya magazeti ambayo yenyewe kwa 100% ni magazeti kwa ajili ya michezo. Mara baada ya kimya cha muda mrefu kidogo nimerejea tena hapa kuja kukamata kamata usukani huu wa Philip Cyprian ambaye yeye yuko kule jijini Mwanza kwa ajili ya michezo mbalimbali pamoja na kule mkoani Shinyanga, na leo atakuwa Shinyanga pale kwenye mchezo kati ya Mwadui dhidi ya Yanga, na hapa sasa ndo ameniacha sterlingi wake nikiweka mambo sawa sawa. Naitwa Pascal Kabombe, karibu sana. Nitakuwa hapa na Charles Abel. Kwema ndugu yangu, za tangu Karatu.
Kwema. Safi.
Mambo yanaenda eh?
Eh.
Under 20 mwenzangu
Kwa Wabeshi kule.
Watanzania hamna waabeshi kule bwana, rangi tu imekuchanganya.
Mm.
Za karibu mwaka umefika kweli? Mara mwisho tumefanya kipindi.
Mwaka bado.
Hapana.
Lakini ilikuwa kabla ya corona.
Na wakati wa corona pia.
Na wakati wa
Na wakati wa corona pia tulifanya kwa Skype na nini.
Kipindi kile tunatumia Skype.
Mko sawa sawa? Dada karibu, naona umekamatia gazeti lako mwenyewe.
Asante.
Mapema umeliwahi. Nafurahi kufanya kipindi na wewe kwa mara ya kwanza.
Na mimi nashukuru sana.
Nilikuwa nakuona tu kwenye group kule wamekuadi, Mwani anakuelezea elezea, akasema na mimi iko siku tutafanya yote kipindi.
kwa ilikuwa ndoto yako?
Nashukuru sana.
Ilikuwa ndoto yangu.
Okay.
Imetimia.
Na nikiwa mkubwa nataka niwe kama Elastic. Tuko na Elastic Alfred ambaye yeye ni mhariri kutoka TSN, magazeti ya serikali haya, lakini pia tuko na Faustin Felician, mwandishi mwandamizi Nipashe. Lakini pia tuko na dada Judith Chua, yeye ni mwandishi mbobezi wa michezo. Nilikuwa napitia pitia baadhi ya magazeti hapa Charles, nikawa natafuta, unajua mimi ni mpenzi mkubwa wa timu za underage.
Mm. Adaija.
Sasa bwana, kulikuwa kuna mambo nilikuwa nayatafuta niyaone.
Mm.
Unajua Ngorongoro Heroes wamecheza jana. Unajua tumepata mwaliko kule Saudi Arabia kwa ajili ya michezo miwili bwana.
Ngorongoro. Saudi Arabia. Yeah.
Wale jamaa wametuita, kwa tumeenda, tumecheza nao jana, tumewafunga moja.
Mm.
Na leo michuano ya CECAFA Under 17 inaanza. Ambao mwaka jana tulicheza finali tukafungwa na Uganda hapa.
Mm.
Uganda wanatuonea sana, under 20 tena tumefungwa na Uganda ujue. Uganda wenyewe kila mahali wanatubamiza bamiza.
Lakini wakija kwetu ndo natuoneaga.
Ila tukienda kwao tunawafunga sisi.
Eh.
Sasa inafanyika kule Kigali Rwanda, na inafunguliwa leo rasmi na mwenyeji Rwanda anafungua na sisi Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na hayo mambo mawili, yani under 20 na under 17, nikategemea tegemea kidogo leo angalau hata kamstari ka chini kwamba habari yote utaikuta ukurasa wa 30 huko mbele.
Mm. Mm.
Bwana sijaipata. Sijui kwa magazeti.
Hawa nayo Ngorongoro ya chapa Saudi Arabia.
Saleali yuko kule.
Eh, yuko kule.
Saleali yupo sawa.
Ya Serengeti ipo.
Labda tutupe mpira kwa okay.
Ya Serengeti ipo hapa.
Mwananchi nao wana
Mwananchi wanalo eh?
Eh.
Wamesemaje hapo Mwananchi kwenye Serengeti?
Serengeti Boys vitani Rwanda.
yeah. Lakini nilikuwa naona taarifa kwa mtandao mmoja kabla mashindano kuanza, Sudani Kusini wameondolewa kwenye mashindano.
So amejiondoa.
Wameondolewa kwa sababu wachezaji wao wanne wameonekana kuvuka umri, na kanuni za mashindano ukiwa na mchezaji mmoja au zaidi ambao wamevuka umri, yani ndo umekuwa disqualified.
Timu nzima, sio wachezaji ndo wanaondolewa.
Timu nzima timu nzima inaondolewa kwa maana kwamba wamechomekea. Kwa hiyo
Sasa wale wanaanza ndo wanajenga nchi yao, soka lao, alafu wanaanza na kuchiti tena. Msingi si msingi mzuri, unajua kuanza na uongo eh?
Yeah, kabisa.
Hiyo haifai. Lastaki kwenye mazingira kama haya ambapo mna timu mbili za underage, lakini pia tunakabiliwa na Olympic, alafu mpaka sasa tuna wanamichezo wawili tu ambao wamequalify kwa Olympic ambao ni wanariadha wawili kwenye mashindano ambayo wakati mwingine kuna nchi zinapeleka mpaka wanamichezo 80 kama Marekani na China.
Ndio.
Sisi tuna wawili mpaka sasa. Kwa mazingira pale newsroom mnafanyaje? Mna timu mbili za underage, alafu kwa nchi nzima Tanzania tuna wanamichezo wawili wamequalify kwenda kwenye Olympic.
Tunatoa coverage kwa wote na focus kubwa of course watu, kwa sababu unajua kwenye masuala ya Olimpiki tumekuwa tukianguka mara kwa mara. Tumeona wakati mwingine wanapeleka watu 7, watu 6.
Na kwenye watu 7 viongozi wanne.
Unakuta viongozi wako zaidi kuliko idadi ile ya wachezaji. Kwa hiyo mara nyingi Nadhani kulikuwa kuna changamoto kubwa kwenye TOC na nadhani wanaelekea kwenye uchaguzi, kuna kitu kama uchaguzi leo au kesho ya.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri wamekaa kwenye mkutano wao, nadhani umeanza wiki hii ulikuwepo, kulikuwa kuna mikutano ya TOC, yani ni ile kamati ambayo inasimamia masuala ya Olimpiki kwa hapa Tanzania ambayo inaongozwa na kina Philbert Bayi.
Bye.
Nafikiri watakuwa wamekaa wamejadili kwa kina changamoto na nini ambacho kinaweza kuwasaidia kusonga mbele, lakini mtazamo wangu naona kwamba bado kuna shida, kwa sababu kama ni muda mrefu viongozi wa aina hii wamekuwepo na hatuna chochote ambacho tunasema tunajivunia. Nafikiri it is the right time na wao wakaangalia jinsi gani wakakaa pembeni wakapisha wengine, kwa sababu sasa hivi kuna improvement nyingi sana kwenye michezo mbalimbali. Tunaona timu za taifa za soka zinafanya vizuri, tunaona boxing imeanza kurudi, lakini hatusikii watu wanaocheza michezo hii ambayo iko kwenye klasi za Olympic kama kuogelea na hii michezo mingine wakiwa wanatumia hiyo space vizuri. Kwa hiyo nafikiri bado TOC kuna kitu kikubwa ambacho kinahitajika kufanyika.
Sawa. Faustin Felician, kuna kwenye michuano ya Olympic kuna michezo mingi sana. Na mimi siamini kwamba Tanzania hatuwezi kurusha tufe. Siamini kwamba sisi hatuwezi kuruka ile long jump, sijui high jump zile, yani michezo yote kulenga shabaha. Haiwezekani sisi kwamba hatuna watu JKT kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, au watu wako sana. Waandishi wakiandika, wewe ni mhariri mwandamizi, huwa mnawabania kwa sababu hizo story mnaona hazina mileage au vijana hawaandiki, wamebaki Simba Yanga Simba Yanga.
Yaani nikikwambia kwenye newsroom hata wahariri Plastic atakuwa shahidi yangu. Mara nyingi mhariri anapenda sana habari mchanganyiko. Yaani kupitia kila siku napitia soka, kila siku soka, wanachoka. Yaani nakumbuka mimi wakati naanza uandishi, mhariri wangu wa kipindi hicho anaitwa Samson Mfalila, kipindi hicho akiwa ni pasha kwenye michezo. Mimi alikuwa ananisaini kwenye hii michezo ambayo unazungumza wewe. Hii michezo ya chini kabisa ambayo haijulikani. Na nilikuwa napata coverage. Yaani kilichopo sasa hivi hiyo michezo yenyewe miamko ile hakuna. Tunazungumzia Olympic. Last year amewagusia kidogo TOC, lakini mimi TOC kwangu mimi wao ni waratibu tu wa mashindano hayo ya kutoka kwenye vyama vingine.
Taratibu kutoka kwenye vyama vingine
Kwa hiyo kama ni matatizo ambayo yanatupelekea sisi kupeleka aidha wanariadha wachache au wasiokuwa na vile viwango, tatizo tunatakiwa tulisolve kwenye vyama vile vile huko ya vyama vya michezo kama vile, yes, wanaingia kwa sababu
huku RT, hata TFF wanaingia, si under
Hata TFF wanaingia,
soka
23 kwa sababu soka pia ipo Olympic.
wanaweza kupeleka
yes, kwa hiyo vile vyama vyenyewe vya mchezo husika, RT, ukienda kwenye basketball, netball, vyama vyote mpaka mchezo ambao judo, karate, wale ndio wanatakiwa sasa kuhakikisha kwamba ile michezo inafanyika, kutafuta njia ya kuhakikisha kwamba wanapata wana michezo ambao wana qualify kweli kwenda kucheza Olympic.
Judo, karate
TOC wanakuja baadaye, wale wanakuja baadaye kuwezesha nyinyi kufika kule, kuwezesha mashindano kushiriki vizuri na vitu kama hivyo, lakini kwa kiasi kikubwa sana na hata kwa taratibu zilizopo TOC hawahusiki kwenye kuandaa timu. Yaani wale watakuja tu kukusupport wewe, yes, kukusaidia kwamba ehe, zile taratibu.
ambao umequalify kukusaidia kutaratibu na nini
Kwa hiyo nafikiri ili kusolve tatizo lazima tuanzie kwenye vyama vyetu vya michezo hizi ambavyo tunavizungumzia sasa hivi.
Lakini Faustin, labda mimi nikuulize swali moja. Vyama vimeandaa watu wao, wamefuzu, lakini TOC inasema tutapeleka wanamichezo kadhaa. Uone kwamba hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawakatisha tamaa vyama?
Unajua ukija kwenye swala hilo hutagusa TOC peke yake, kwa sababu wale wachezaji ambao wamequalify kwenda kushiriki michezo ya Olympic ni kama wachezaji wa timu ya taifa, kwamba wanakwenda kuwakilisha taifa, kuwakilisha nchi. Kwa hiyo huu mzigo huwezi kusema ni wa TOC peke yake, kwa sababu TOC wenyewe nao kujiendesha wanategemea ruzuku kutoka kwa kamati ya kimataifa ya Olympic kuwapa support.
Olimpiki. Olympic.
Sasa na wale support yao wanaigawa hivyo hivyo. Mimi nimefanya sana kazi na hivi vyama kipindi hicho. Fanya sana kazi na hivi vyama. Kwa hiyo unakuta TOC wao wanakuja kusupport pale ambapo wewe umefikia, kwamba nimemwandaa Abeli, huyu ndio anaenda kushiriki. Kwa hiyo mimi nakuja pale kutoa kwamba kama kuna issue ya kambi pengine huna uwezo, mimi nakusupport pale kwa kiasi fulani TOC sasa kwenda kukamilisha kambi yako. Lakini pia jukumu la kuandaa wachezaji ambao wanaenda kuwakilisha taifa sio la chama peke yake, ni la taifa kiujumla. Nazungumzia serikali pia iingilie sehemu kama. Nimeshukuru kwamba kuna uteuzi mpya kidogo amegusia gusia katika kuhakikisha kwamba watajitahidi Kuandaa timu zetu za taifa kwa pamoja.
Lakini kabla tujaondoka hapo, kwa nataka niongezee hapo kwamba TOC wanatakiwa yani wana lile jukumu la kuvipa vyama dira ya kuwawezesha kujua ni aina gani ya wachezaji wanatakiwa Olympic.
Labda tuje kwa Judy.
Unajua kama mfano wanapoenda wanachaguliwa wachezaji wa kwenda kwenye riadha Olympic, sio kwamba ni mchezaji tu nani ni mkimbiaji au kuna standard fulani unatakiwa ufikie.
Kuna michuano maalum ukifikia muda, kuna muda, yes.
Kama wewe ni mwogeleaji kuna standard fulani unatakiwa ufikie. Sasa kama TOC wamekaa wanangoja tu ifike wakati wa kuanza kuchagua, alafu waangalie timu tu pale nani chama kinafanya kitu chake hivi na hivi na hivi, wao wanakuja kuangalia wanachagua tu mmoja, inakuwa sio sahihi.
Unachomaanisha unataka TOC watoe mwongozo.
Lazima washiriki nao. Lazima washiriki nao kwa karibu na hivyo vyama vyote washiriki nao kwa karibu ili kuweza kutengeneza hizi nani hawa wachezaji na mipango yote iwe pamoja, yani iwe kwa yani jumuishi yani.
Sawa, Judith Chua, wewe ni mwandishi mwandamizi. Unaona ni mwamko wa waandishi wa sasa kutokutaka kuandika habari mchanganyiko, au akileta mchanganyiko inaonekana huyu leo ameenda field hana chochote, kwa hiyo wanaangalia walioleta habari za soka tu?
Binafsi mimi mwenyewe nilivyoanza uandishi, nilianza, nakumbuka nilikuwa naenda sana BMT wakati kuna RT, chama cha shirikisho la riadha, alafu kulikuwa pia ngumi walikuwepo,
Ndio.
BFT kipindi hicho.
alafu kuna netiboli. Kwa hiyo ni michezo ambayo nilikuwa naiandika sana, na karate pia nimeandika sana kipindi Sensei Ringo nakumbuka.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa waandishi ambao nilibobea sana kwa muda mrefu kabla ya kuja kuanza kwenye mambo ya soka. Na hata hivyo kwenye gazeti letu tulikuwa tuna peji, zilikuwa peji kama tatu kwa sababu ya michezo, kwa ajili ya michezo tofauti.
Mingineyo.
Kwa hiyo tunakuwa tuna michezo tofauti, unakuta kuna judo, kuna riadha, kuna netball, kuna ngumi, kunakuwa na michezo tofauti.
Swali langu la jumla kwenu Judy, nikuongezea hapo.
Lakini pia
Swali langu la jumla kwenu nilikuwa nataka kwamba kama hawafanyi, kwa nini hamuwasaini nyie kwamba we leo sitaki soka alafu niletee habari tatu tofauti ili angalau na wenyewe iwaingie kama nyie ambapo mlianzia huko?
Unajua kuna okay.
michezo yani waandishi unakuta unaweza ukamwasaini, lakini mwisho wa siku akaenda, anaweza akaenda labda kwenye chama, anakuja anakuambia leo wanasema hamna kipya. Sasa viongozi wa vyama wanatakiwa kuwa na wapate wapende kuitangaza michezo yao, kwa sababu sio lazima mpaka usubiri mashindano fulani yanaanza, sio mashindano ya taifa ndio unaona michezo inaanza kuandikwa, kwa sababu kuna vitu vingi vinatakiwa viwe vinaendelea na mashindano yanatakiwa yawe yanafanyika mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo inasaidia hata waandishi wanakuwa wanaiandika sana mara kwa mara, tofauti na kusubiri labda tunasubiri tu michuano ya taifa, tunasubiri sijui mashindano ya
Last kutaka kuongezea jambo hapo kwa vijana kidogo kukimbilia kwenye soka wote.
Mimi nilikuwa natazama kuna matatizo matatu. Kwa nini hizi habari mara nyingi hazionekani kwa ukubwa wake au mara kwa mara? Unaweza kufunua gazeti hata wiki nzima, gazeti la aina moja ukakuta kila siku ni soka tu, nani football kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Moja ya sababu ni waandishi wenyewe kwanza. Je, hao waandishi wenyewe wana ujuzi wa kuandika hizo habari zingine? Sababu unajua kila aina ya mchezo ina techniques zake za kuandika. Kwa hiyo unakuta saa nyingine waandishi hawajapewa huo ujuzi wa kuweza kuandika habari za basketball, habari za squash, habari za bao, habari za tennis. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanafanya tafiti, wanagundua kwamba kuna mapungufu kwa waandishi wa michezo, kwamba wameegemea kuripoti aina fulani ya michezo. Unaona, ambapo wengi wameegemea kwenye football. Na leo hii mimi naweza nikasema waandishi wengi sio wa michezo, ni waandishi wa soka tu. Wengi wapo hapa, wengi ni waandishi wa soka, sio waandishi wa michezo.
Waandishi wa soka.
Lakini cha pili, kuna ile mentality iliyopo kwa wale viongozi wa hivyo vyama vya michezo hii mingine, maanisha indoor games, hii michezo kama table tennis, kuogelea, wameshajijengea kwamba habari zao zinatakiwa ziandikwe kwenye magazeti ya Kiingereza, haswa kwenye magazeti ya Kiingereza, kwamba stakeholders wengi au wachezaji wengi au wachangia hela wengi, wadau wao wengi wanajua Kiingereza.
Mchezo wao wa kizunguzungu hivi.
Kwa hiyo imekuwa inaleta shida kwamba unakuta kuna Kuna mashindano fulani yanafanyika, let's say yale ya baharini, yale let's say yale ya kukimbiza mashua yanafanyika labda tuseme Yacht Club pale. Hawaaliki magazeti haya ya Kiswahili haya mengi haya tunayoyafahamu, wanaalika magazeti ya Kiingereza.
Citizen, The Guardian.
Sasa matokeo yake nini? Itapata ripoti kwenye magazeti matatu manne, Citizen, Daily News, Guardian na mengineyo. Lakini kwenye magazeti ambayo ni mengi ya michezo yote ni ya Kiswahili, haya mengine pia ya Kiswahili, hayafuate hiyo coverage. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukimuuliza mtu kuwa kuna kuwaga na mashindano kwenye ya baharini huko ya nani ile mashua na nini, hajui chochote.
Mashua. Unataka kuongezea kitu hapo? Nimeona kaona.
Sasa hivi naenda andaa event mbili tofauti. Weka mashindano ya soka pale, alafu huku weka mashindano ya ngumi ya taifa, kwa maana BFT wale waandae sasa mashindano yao, na huku soka waandae mashindano yao. Alafu usiseme kitu chochote. Tazama mlolongo wa waandishi wataenda kwenye mashindano yapi.
Hapo ni soka.
Wote wataenda
Wote utawakuta wako huku. Wote. Point yangu ni nini? Kwamba muda mwingine napo waandishi wanatakiwa kujiongeza pia, kwa sababu kwa waandishi wa sasa hivi labda baada ya kina Abeli waliowafuata, wengi sasa hivi wanaamini uandishi ni mpira wa miguu. Yaani ili ajiite mwandishi wa michezo lazima airipoti Simba, hairipoti Yanga, hairipoti Azam, ndipo anapofikiria. Lakini ukweli sio hivyo. Kuna michezo mingine mingi tu, mingi kabisa, ambayo itakufanya wewe kuwa mwandishi wa michezo.
Sawa sawa. Bana, niwape taarifa tu kwa sababu magazeti mengi hayajaandika.
Nitaka nikupe tu mfano mdogo tu kwamba kwa nini nasema wengi waandishi wa mpira.
Naam.
Tulienda siku moja kuripoti mashindano ya riadha ya taifa. Kipindi hicho RT ipo kwenye, ilikuwa active sana. Kulikuwa na mashindano mara kwa mara. Tumeenda kuripoti mashindano sasa, kulikuwa na gazeti moja mwandishi wake aliripoti mashindano ya mbio mita 100. Sasa kwenye kuandika pale alitumia muda gani?
Mita 100.
Yeye aliandika, alitumia ilikuwa masaa mawili nukta, nafikiri alikuwa hajui kwa sababu aliandika 02 nukta nukta 48 nukta nukta sifuri labda tano. Ukija kusoma ni kwamba alikimbia kwa masaa mawili
mita 100.
Dakika 20.
dakika hizo 48 sekunde sijui 20 na ngapi na point ngapi, mita 100. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni mtu ambaye alikuwa hataki kufuatilia na kujifunza, kwa sababu sisi wakati tunaanza kabla hujaanza kuripoti, yani lazima kwanza wale viongozi, mimi nakumbuka mpaka nilijenga urafiki na Selemani Nyambui kipindi hicho ndo katibu mkuu wa RT.
Yeah.
Yani anakufundisha kila kitu.
Kuna michuano ilifanyika Dodoma, tulikuwa live, mimi nilikuwa producer hapa, katajwa muda mtu amemaliza wa kwanza. Nikamwambia haiwezekani, inawezekani rekodi ya dunia hiyo. Hiyo haiwezekani. Wakafuatilia kule wakarekebisha. Sasa singekuwepo na mimi kwa sababu napenda riadha ingekuwa shida kidogo. Kuna michezo kidogo bana wiki hii haijafuatiliwa kwa sababu haijaandikwa. Kwa acha tuambie tu watazamaji wetu, waandishi wenyewe ndo sisi. Bana, michuano ya vilabu ya volleyball imemalizika mkoani Morogoro. Nilikuwa naitafuta tafuta huku sijaiona, lakini kwa wale ambao waliandika pengine juzi na jana sawa, volleyball kwa vilabu imemalizika Morogoro, hiyo moja. Lakini pia michuano ya kabadi. Ushaona kama mchezo wa kabadi ule?
Kabadi kabadi.
Kabadi kabadi bana, michuano yake kwa Afrika ilikuwa ifanyike hapa Tanzania, lakini imeahirishwa kutokana na baadhi ya nchi bado ziko kwenye lockdown au tuseme janga la corona bado. Kwa hiyo imeahirishwa. Nilikuwa nazungumza jana na mwenyekiti wa kabadi Tanzania, anaitwa Bwana Nyoni. Yaani vitu vya kushangaza, unajua kabadi inachezwa na Wahindi sana. Alafu mwenyekiti wetu hapa anaitwa Nyoni, mtu wa Songea. Anasema hiyo michuano imeahirishwa. Kwa hiyo nadhani waandishi wengine ambao ni mnatufuatilia, siwezi kuwaita junior maana mimi sio senior, kwa waandishi wenzangu tufuatilie kidogo. Kuna michuano mikubwa kama hii ya Afrika kabisa ya kabadi, yani kwa Afrika nzima ilikuwa ifanyike Tanzania lakini imeahirishwa. Kwa hiyo tufuatilie fuatilie kidogo. Bado tumepata waziri mpya Bwana Bashungwa.
Innocent Bashungwa.
Afu kijana kabisa bado unajua. Kwa hiyo afu kaletwa sehemu husika. Sina tatizo naye kwenye mambo ya michezo kwa sababu najua ni mwanamichezo, ni yuko mbele pia kwenye timu moja hivi, nilikuwa nimemwona kwenye matamasha mengi ya hiyo timu.
Ya, mtu wa mpira sana.
Kwa hiyo najua kwamba mambo ya mpira atakuwa anayajua na michezo mingine. Kwenye habari, lengo langu ni kwenye habari vipi?
Mwadui.
Kwa muono wako wewe kwenye tasnia ya habari, unajua vyombo vingi vya habari ndio hivyo, vingine vinaanza kudondoka taratibu taratibu na nini. Unaona anakuja kukamata media house na kuirudisha hasa printing media.
Unajua kwanza mimi naona uteuzi wake binafsi nimefurahia. Unajua ukiangalia kwanza setup ya baraza la mawaziri, hata rais wakati analiteua Alizungumzia mtu mzee Mkuchika nadhani, alikuwa Mama Samia nadhani. Akamzungumzia mzee Mkuchika kwamba ukiangalia suruali, yani ukiangalia suruali za wale mawaziri wote walioteuliwa, mzee Mkuchika ndo suruali yake ambaye kidogo
Legend.
Pana.
Nimegusana.
pana. Lakini wale wengine wote suruali zao zimefanya nini? Zimebana, kwa maana hawa ni watu wa kisasa, kwamba tunaamini kwamba ni damu changa na zinachemka. Kwa hiyo uteuzi wa mtu kama Mheshimiwa Bashungwa kwanza ni mtu ambaye wa kizazi cha sasa. Kwa hiyo mabadiliko haya ya teknolojia, changamoto ambazo zinaikabili sekta ya habari, kwa sababu lazima tuwe wa kweli kwamba mabadiliko ya teknolojia kwa kiasi kikubwa yameathiri sekta ya habari Tanzania. Yaani lazima tukubaliane na hilo. Na hata hizi changamoto ambazo tunaanza kutokea kwamba sasa hivi labda baadhi ya kampuni zinaanza ku drop, ni kwa kiasi kikubwa teknolojia ya habari imechangia yani mabadiliko yale maendeleo. Kwa hiyo nadhani kwa kuwa yeye ni kijana wa sasa na amekuwa katika sekta ambayo mabadiliko yanaendana kwa kasi, na yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaendana na mabadiliko, naamini kwamba atatengeneza sera ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikaboresha au labda ikafanya sekta ya habari iweze kuhimili haya mabadiliko ambayo yanakwenda, kwa sababu mwisho wa siku hii ni wizara yake, na ikifanikiwa yeye mwenyewe amefanikiwa na atatoa ajira nyingi kwa watu, kwa sababu lengo sio kuondoa watu kwenye ajira, lengo ni kuwafanya watu wengi wapate ajira kupitia sekta ya habari.
Last take unapata ghafla tu kwamba ameamua kutembelea vyombo mbalimbali vya habari, akaamua kuanza na vya serikali. Ndio maana anasema ukitaka kufagia unaanza ndani kabla ya kufagia nje. Huyu hapa kaja TSN anakwambia changamoto kwenye biashara ya magazeti. Mimi kama waziri niwasaidie nini? Unamwambiaje?
Kuna mambo mengi na basically unajua jinsi alivyozungumza Charles, teknolojia imekuja katikati. Sasa inapokuja katikati kuna effects. Magazeti yanapata wakati mgumu, yana struggle, lakini inatoa gap kwa wewe kuinvest kwenye online. Online kumaanisha kwenye mitandao na nini.
Mtandao, yes.
Kwa hiyo unaweza ukaendelea na hizo platform mbili, na unajua teknolojia sio kwamba itaweza kufuta hayo magazeti moja kwa moja. Teknolojia ilishafika Marekani na nchi ambazo zimeendelea, lakini magazeti mpaka leo yapo yale hard copy yale.
New York Times gazeti kubwa sana.
Mpaka leo hard copy ipo, lakini kuna mitandao. Sasa nini ambacho kinaandikwa kwenye hard copy, kwenye karatasi, ndo kitu ambacho Bashungwa anatakiwa haje asaidie kutoa dira sasa kwamba waandishi wanahitaji trainings, wanahitaji mafunzo, wanahitaji kusukwa upya, lakini at the same time anatakiwa haje atuambie sasa ni wakati au ni high time kwa taasisi mbalimbali za serikali na za binafsi kuwa active kwenye vyombo vya habari. Unajua kuna moja ya changamoto siku za nyuma ilikuwa inakuwa addressed na katibu mkuu wa Wizara ya Habari ya kwamba unakuta saa nyingine maafisa habari labda wa taasisi za serikali au taasisi binafsi hawatoi ushirikiano kwa vyombo vya habari. Na kama hivi tena unavyoona hivi vyama vya michezo havitoi ushirikiano kwa baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo ni high time nafikiri tunaweza kufanya kazi kwa pamoja tuweze kuinua hayo magazeti hayo ambayo tunaona kama yanapotea, lakini at the same time tukaendelea na mitandao. Unajua mitandao imekuja na effect nyingi. Mfano, kuna taasisi zilikuwa zinatangaza kwenye magazeti. Sasa hivi hata hazitumii hiyo nguvu tena kutangaza hata kwenye mitandao ya hizo kampuni za media. Wanajitangaza wenyewe kwenye mitandao yao. Kwa hiyo at the long run lazima sisi waandishi tupewe ujuzi zaidi wa kuboresha kazi zetu. Yaani mara ya kwanza tulikuwa tunaandika maybe tunaandika habari kitu kilichotokea leo. Siku iliyofuata tunapiga day 2 journalism, yani ya kile kile kitu kilichotokea jana. Lakini sasa hivi tunatakiwa tuende kwenye day 4 journalism au day 5. Yaani unachukua ile habari unaichakata ndani ya hiyo hiyo siku ulipoipata hiyo, inakuwa kama ni habari ambayo ilipaswa kuja siku 5 nani baadaye. Alafu ukiproduce ina details, ina nini, ina vitu vingi. Hakika hilo gazeti litauza. Lakini namtazama Bashungwa kama mtu ambaye anakuja kufanya transformation kubwa sana kwenye eneo, kwenye wizara nzima, habari, michezo, sanaa na nini. Sababu ukiangalia mipango ambayo ameizungumzia jana na juzi, ni wazi kwamba kuna kitu kinakuja na ilani ya chama ambacho kinashika serikali, Chama cha Mapinduzi, nacho kama mmepitia hiyo ilani, imeainisha mambo gani ambayo yatafanyika.
Wewe si uko kule TSN kwa lazima upitie kidogo.
Hapana. Eh?
Wewe umepitia pitia pale.
Mtu yote lazima uangalie serikali inayoingia madarakani. Inakwambia sisi tutaendesha serikali lakini tutatumia pia ilani ya chama chetu. Kwa hiyo unatakiwa urudi sasa kama mwandishi kwenye ilani ya kile chama.
Kwenye kuangalia kwenye eneo la habari wanasemaje?
Of course nilipitia wakati wa kampeni nilikuwa napitia vyama vingi ilani yao. Labda kwenye michezo wanataka nini, kwenye sanaa wanataka nini. Kwa hiyo sasa hivi ni high time sasa ya waandishi. Ni tip hiyo sasa natoa kwamba warudi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi serikali inasema tuta implement, tutatumia ile ilani yetu. Kwa hiyo unaangalia kwenye ilani kule ni vitu gani ambavyo vitaenda kufanyika kwenye hii serikali. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwenye eneo hilo la michezo, la sanaa, ni kitu gani Bashungwa anatakiwa afanye ndani ya miaka 5. Na tayari ameshasema kwamba wanapanga kurudisha michezo ya shule za msingi, shule za sekondari, ya mitashumta na nini hiyo.
Umetashumta ile.
Lakini pia alikuwa anafurahia jana akimwaga aliyomtangulia Dr.
Umeseta.
Mwakyembe. Alikuwa anasema kuna kazi kubwa ilifanyika na Dr. Mwakyembe. Nakumbuka kama vile ile taasisi ya COSOTA ilikuwa Wizara ya Viwanda wakati Bashungwa akiwa kule waziri wa viwanda na biashara. Sasa ilihamishiwa Wizara ya Habari. Sasa amekuja kuikuta. Kwa hiyo tunategemea kuna vitu vingi kupitia COSOTA wasanii watanufaika nani na nani hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunatarajia yatakuwa mazuri.
Lakini ameikuta COSOTA kipindi ambacho wasanii wa kuimba hawatoi album, Bongo Movie nao hawatoi tena movie, wanacheza tamthilia. Sasa COSOTA pale sijui watagonga wapi stamp zao. Faustin,
Naam.
kuna magazeti kipindi cha nyuma tulikuwa tunayasoma sana, pengine bado yapo, mimi siyafuatilii. Gazeti la Rai na Raia Mwema huwa hayaandiki habari za matukio, lakini alikuwa ananunuliwa sana kutokana kwamba pamoja na kwamba anatoka kwa wiki mara moja, nadhani Raia Mwema alikuwa mara mbili kwa wiki, lakini ina kurasa nyingi na bado watu walikuwa wakinunua kwa ajili ya kusoma zile habari, na hazikuwa za matukio labda yaliyotokea juzi au jana, ni habari mchanganyiko mchanganyiko na nyingine za kiuchunguzi. Unadhani pengine hiyo itakuwa ndo njia bora sasa ya printing media kuelekea huko, kwa sababu habari za matukio watu wanazisoma muda huo huo zinapotokea?
Bila kupepesa macho ni sahihi kabisa, kwa sababu hayo magazeti ambayo umeyazungumza, kwanza yalikuwa magazeti ya wiki kama sikosei. Yaani yalikuwa yanatoka kama ni Jumapili Jumapili, na yalikuwa na contain taarifa ambazo wewe kuanzia ile Jumatatu mpaka Jumamosi hujasoma kwenye gazeti la kawaida ile. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa zilikuwa habari za kiuchunguzi, habari ambazo zinaibua mambo. Yaani ni kitu ambacho kikitoka nyinyi wenyewe mnashangaa, mnasema he, kumbe. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia kama ulivyosema ni njia mojawapo kwa hizi printing media, magazeti kujiendesha na kupambana katika hali hii tulionayo sasa hivi ya teknolojia, kama ambavyo mwenzangu ametangulia kusema Elastic kwamba teknolojia imekuja na Abedi amechangia pia. Teknolojia imekuja na mambo mengi ambayo imeleta changamoto kubwa sana kwenye printing media, hasa za kwetu sisi. Unajua bahati mbaya maendeleo haya ambayo yamekuja, hii teknolojia, sisi tunakuwa mwisho sana kuadapt ile hali. Yaani kwa mfano zilivyokuja hizi social media kwa mfano, sisi tumechelewa kugundua kwamba hapana, kumbe tunatakiwa twende huku. Lakini wenzetu siku nyingi sana wanatumia hivyo. Kwa hiyo pamoja kwamba na kuchelewa, tulivyoanza tumeanza kwa kasi kubwa sana. Yaani kiukweli mimi nakwambia, mimi nipo kwenye media house, niko newsroom, tunapambana kweli kweli gazeti litoke likanunulike. Kwa sababu ukilemaa na kama utotumia akili yako, utotumia ujuzi wako ukalemaa, gazeti ambalo utalitoa leo wenzako wamelisoma jana kwenye mitandao. Kama usipochakata akili yako na kuangalia ni namna gani ambapo gazeti linaweza kutafuta engo ya kutoka.
Yaani kutafuta engo ya kutoka nalo.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba tunahitaji kuwa hivyo. Yaani tunahitaji kwamba sasa hivi tuwe na habari ambazo zitatuweka sisi sokoni haraka iwezekanavyo. Na bahati mbaya kipindi cha nyuma najaribu kufikiria sasa hivi last kuzungumzia masuala ya social media, kitu ambacho kinatoka muda huo huo. Naanza kufikiria kuna baadhi ya magazeti natamani kama ningekuwa na uwezo ningesema sasa yarudi. Kulikuwa na gazeti kama kipindi hicho ilikuwa inaitwa Alasiri,
Yeah.
Kulikoni?
kulikuwa na gazeti kama Daleo, ile ambayo inatoka siku hiyo hiyo.
Da leo. Siku hiyo hiyo, yes.
Kwa hiyo matukio yote ambayo yametokea kuanzia, mfano mimi kwetu pale Alasiri ilikuwa by saa 7 limeshatoka. Saa 8 pale watu wanakimbizana wanachukua magazeti. Kwa hiyo story iliyotokea aidha jana usiku na kuanzia asubuhi ile mpaka saa 6 unaipata kwenye gazeti.
Na Kumbuka mimi nilikuwa mpaka naimba zile jingo. Unajua alasiri ilikuwa na jingo fulani zuri sana lile.
Kwa hiyo nafikiri pia media houses zinatakiwa zisumbuke kwa namna hiyo kutafuta namna gani ambavyo watafanya vyombo vyao viendelee kusurvive.
Sawa, sasa turudi bana kwenye magazeti ya leo hapa. Naona Mwanaspoti hapo wenyewe ametoka na huyu Lwanga yuko moto. Sasa sijui moto ameuonea wapi maana bado hajaanza kucheza, labda huko alipotoka.
Labda mazoezini.
Labda mazoezini eh. Mazoezini hata Ipe alikuwa mkali. Bwana hapa sema Yanga yanasa mchongo. Kisinda Sapong mzuka ni mwingi, Kaze ya badili mbinu kibabe. Labda tuanzie hapa kwa Chazi. Mbinu ikibadilika, mbinu inaweza kubadilika lakini kibabe inakuwaje? Maana unajua neno kibabe kidogo una libold pale. Neno kibabe. Mbinu unaweza kubadilisha. Sasa kibabe.
Kibabe.
Kibabe inakuwaje?
Yaani kibabe unajua kuna ule utaratibu wa kawaida ambao mmeuzoea. Lakini na kutokea labda ghafla kutokana labda na information fulani ambayo mmeipata, taarifa fulani. Labda maybe tunakwenda sasa kutokana na labda wapinzani wetu huenda wakabadilika hivi na hivi. Nyinyi sasa ndani ya muda mfupi mnabadilisha kwa lengo labda ya kupata la kuvuna kitu fulani, ndio inakuwa kibabe. Yaani maneno ambayo tunasema ni jargon, yani ni lugha ambayo inatumika kutokana na yani na jambo lenyewe. Unajua katika michezo kuna kauli zake ambazo zina
Ndio, kuna lugha za mchezo.
Lakini pia ni lugha za kibiashara, ni kwamba inavuta msomaji ya
Mtu ili mimi mwenyewe nimetamani kuona hiyo mbinu ya kibabe, maana mbinu nazijua za mpira.
kibabe.
Sasa ya kibabe ndo nataka niione huko.
Lazima ununue gazeti sasa.
Sasa wakati unatafuta sasa ujue hiyo mbinu ya kibabe tayari umeshaenda kwa vendor, umechukua gazeti yako umeweka mfukoni.
Lazima ununue gazeti sasa.
500 imeenda kwenye muuzaji. Hilo ni champion.
Lakini hata hapa pia hapa napo nao kibabe limeibuka kwenye Champion. Simba yatua na rekodi ya kibabe Mbeya.
Au mmeambiana
Wakati huo Yanga haitaki masiara.
Yanga haitaki masiara. Na itakuwa itaki masiara kwa sababu hizi mbinu za kibabe.
Sahihi kabisa.
Mnajikuta kwa namna moja. Lwanga ameshaanza mazoezi?
Ya ameanza mazoezi.
Hivi kuanzia tarehe ngapi wanaruhusiwa kucheza waliosajiliwa dirisha dogo?
Dirisha linafunguliwa tarehe 14. Ambayo ni kesho kutwa.
Sisi si mpaka tusubiri tarehe ya kukata rufaa iishe. Si ndio utaratibu wa TFF ameshaondoa ile.
Lakini mi
Maana sisi tuna utaratibu wetu tofauti kidogo na Uingereza eh. Uingereza ukisajiliwa si kila kitu kiko online. Huku kwetu kuna ile wiki ya pingamizi. Wameiondoa kweli ile pingamizi.
yaani unajua labda niwaulize waandishi wenzangu. Unajua tunaambiwa kwamba sasa hivi usajili unafanyika kwa system, si ndio? Kwa mfumo ule wa TMS.
Ndio.
Maana yake kwa uelewa wangu ni kwamba mchezaji, yani mfumo ukishaonesha tu kwamba ametoka timu A kwenda timu B, maana yake taratibu zote zimefuatwa.
Akimaliza usajili acheze
Sasa mambo ya rufaa labda yanakuweje kuweje tena, yani labda mambo ya mapingamizi.
muda wa pingamizi kama wagombea
Ni sahihi kweli kuanza tena kurudisha masuala ya mapingamizi?
Yaani ukiona ukiuliza hilo swali moja kwa moja bado sisi hatujaingia kwenye hiyo system. Kwamba tunasajili kwa hiyo system ambazo tumezitamka, kwa sababu kama ambavyo umeongea, tukisema tunasajili kwa njia za kimtandao, maana yake ni kwamba hizo tarehe, wiki ya kwanza mpaka wiki ya pili mapingamizi, wiki ya tatu mpaka wiki ya nne kusikiliza mapingamizi, wiki ya tano, wiki ya sita sijui kitu gani, wiki ya saba yasingekuwepo.
kutoa maamuzi.
Huku mchezaji anakula mshahara, huku ligi inaendelea, ulikuwa unahitaji huduma zake.
Huku mchezaji anakula mshahara.
Kikawaida ilibidi Lwanga na nani wa Yanga Saido kuanzia tarehe 14 wacheze tu.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Nafikiri kama hakuna mabadiliko, nafikiri TFF wanabidi waangalie, kwa sababu unajua ama masuala ya pingamizi nadhani yanalinda timu mbili tatu tu. Hayalindi maslahi ya club ya ligi yote kama yote.
Mimi nadhani hizi ndio timu nyingi,
Kwa sababu timu zinazokata rufaa na kesi ambazo huwa tunasikia ni za timu mbili tu, timu mbili. Hata Azam yenyewe tuisikia, tunasikia Simba na Yanga tu ndo kuna rufaa, kuna rufaa hivi.
lakini si kwa sababu Simba na Yanga walikuwa wakizionea timu ndogo wanamchukua mtu kibabe, pengine ndio ikawekwa hiyo window ya pingamizi
Hapana, mara nyingi complain ambazo zinatoka timu ndogo ni very rare utazisikia.
kwenda
Complain ambazo zinatoka hizi klabu kubwa hizi dhidi ya mwenzake ni mara nyingi zinasikika.
Yaani Kabombe, unajua mimi msingi wa swali langu tufanye Simba na Yanga zinaionea timu ndogo, lakini kwa mujibu wa system ili mchezaji apitishwe, yani kwenye system inaonekana kwamba mchezaji A ametoka labda Mtibwa ameenda Yanga.
Kashai.
Manake kama mpaka inaonekana pale kwamba mimi maanake Mtibwa na Yanga wameriziana.
wameridhiana.
Na kwamba sasa hivi huyu si mchezaji tena wa Mtibwa. Sasa hivi ni mchezaji wa Yanga.
Sasa hapa pingamizi la nini tena? Yaani muda wa pingamizi ni wa nini? Kwa sababu maana yake hizi klabu zimekubaliana. Sababu hata tunakumbuka mfano kama kesi ya Thomas Partey wakati anatoka Atletico Madrid anaenda Arsenal.
Arsenal.
Utaratibu wa Spain ni kwamba kuna ile tunasema buyout clause, yani kile kipengele cha kumuuza kwamba mchezaji huyu timu itakayofikisha kiasi kadhaa, yani dau inamchukua.
Inaweza kumchukua, yes.
Sasa wale Arsenal yani, lakini utaratibu hela upeleki kwa klabu yake, unapeleka kwa chama cha soka cha nchi Spain, na lengo hapo wanajaribu kuzuia tunasema hii nini, kutakatisha, yani utakatishaji wa pesa, na wanataka masuala ya kodi, kutokwepa kodi.
Cha nchi, cha Spain ya kutakatisha fedha.
Kwa hiyo maana Arsenal walipofikisha ile dau, na kwa sababu tayari Atletico Madrid kwenye mkataba wake una kipengele hicho, maana yake wale FA ya Spain ikafanya nini?
Kambelizi.
Kaidhinisha.
Na muda ule huo tayari Partey yuko London.
Yuko London.
Yaani kitendo tu cha wale kutia tiki. Sasa swala langu mimi ninapokuja ndo hapo, yani kwamba Mtibwa ameshakubaliana na Yanga, mchezaji amesha, yani kwa nini tena umzuie mchezaji sijui mpaka muda wa mapingamizi upite?
Si kwetu bado tuna longolongo nyingi.
Golongo.
Yaani bado tuna shida.
Bado naona kuna shida na ndio maana hata limekuja hili swala.
Nadhani wiki ijayo, kwa sababu kuna waandishi wenzetu baadhi wako kwenye kamati kule, wakina Ally Kamwe tuwaalike watueleze bado kuna muda wa pingamizi, mchezaji anasubiri atueleze.
Na uzuri kama yupo kwenye kamati ya mashindano.
Au pengine na yeye janja janja tu kama wewe.
Sasa tutambana. Atueleze bwana, mtu ameshasajiliwa mpaka dirisha sijui lifungwe.
Ila jamaa sio wanakuwa sio wamilishwa kitu gani?
Janja janja zinatokea, si ndio juzi?
Wanakuwa wagumu sana kuongea. Kabisa, ni kutoa siri za ndani kuzungumzia bwana, anaweza kujua kabisa ukweli ukoje lakini asiongee. Ngoja tualike Jumamosi.
Ngoja tuone Jumamosi tutamwalika hapa Ally Kamwe, yuko kamati ya mashindano na ni mwandishi mwenzetu, atuambie bado kuna muda wa pingamizi au mtu akisajiliwa wakati dirisha linaendelea anaweza akacheza, maana kila kitu.
Lakini sasa Ally Kamwe tunaweza kumuita akasema tena pia mwenyekiti ndo na mamlaka ya kuzungumza, mimi hapana.
Sasa hapo utakuwa unamsemea hapo.
Ndio hivyo.
Wachaje. Wachaje, tutajua namna kumbana. Maswala tutakosa. Kwenye hiyo Simba ya tua na rekodi ya kibabe Mbeya, ni kwamba Mbeya City ameendelea kuwa mchekea kwa Simba kwenye uwanja wa Sokoine. Ni kama limekuwa jambo la kawaida sasa Simba kushinda pale.
Niliona jana muandaji wa kipindi chetu Gift aliweka rekodi ya mechi 5 za mwisho ambazo zimechezwa katika uwanja wa Sokoine. Yaani baina ya Simba na Mbeya City. Mbeya City hajashinda katika hizo mechi 5. Yaani zote amefungwa.
Weka kumbukumbu vizuri, weka kwenye mtandao wako wa Instagram.
Si ndio katika ukurasa wake.
Ili kama mtu anataka kujua apitie kule akaangalie.
Kwa hiyo Mbeya City hajashinda mechi 5 mfululizo pale. Yaani zote amefungwa. Sio hata sare hajapata. Kwa hiyo nadhani ni ndio rekodi ambayo imezungumzwa na
Na championi hapo.
Ya kibabe.
yeah.
Na reflection ndio hiyo kwamba anaenda kupoteza, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa hiyo klabu pia kwa sasa hivi bado, licha ya kwamba mbunge wao anafanya effort, mbunge wa Mbeya mjini naye ameweka nguvu pale akishirikiana na halmashauri, lakini inaonekana kwamba bado, labda baada ya hiki kipindi cha usajili hapa pengine wataangalia angalia wapi kwa kurekebisha, lakini naona changamoto ni kubwa, na naona kama hiyo timu hata kama ligi haijafika katikati, lakini naona kama inachungulia kushuka.
So ne
Mimi niko na swali moja kwa dada Judy.
Judy.
Zinapokutana timu ambazo zina rekodi za namna hii, kwa mfano labda Simba ameshinda mechi 5 mfululizo Mbeya dhidi ya Mbeya City, labda unadhani inasaidia nini kwa upande wa timu labda?
Kwa timu Simba, yani
Yaani labda tuseme labda kwa Simba labda anaingia na rekodi hiyo, labda mechi 5 hajapoteza labda Mbeya City, yani labda kwa Mbeya City labda inamsaidia nini, au labda na kwa Simba na inamsaidia nini?
kikubwa Simba sasa hivi ana kazi ngumu kidogo kwenye ligi kwa sababu ana mechi zake za viporo nafikiri ni mbili.
Mbili mbili.
Wakati huo watani wao wa jadi Yanga wanaongoza ligi na pia mechi zao walizocheza wameshinda, na ukipiga hesabu wamewazidi Simba nafikiri pointi 2. Kwa hiyo Simba watacheza mechi yao ya kesho wakiwa na matumaini makubwa ya kutaka ushindi, kwa sababu nafikiri zile mechi mbili walizopoteza hawakuzifurahia. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri watakuwa wanahitaji pointi 3 muhimu kwenye mechi ya kesho. Lakini pia Mbeya City hawapo kwenye nafasi nzuri. Nafikiri ni nafasi ya 4 kutoka mwisho kama sijakosea, Mbeya City, na hawakuwa na matokeo mazuri tangu kuanza kwa ligi. Kwa hiyo hii mechi ya kesho ilikuwa ni mechi yao, nafikiri walitakiwa wapambane ili kuendelea kujiimarisha zaidi.
Wako nafasi ya 15.
Kabla hata ya dirisha kuanza, lakini wanatakiwa wapambane kuhakikisha kwamba wanajiimarisha vizuri kwenye ligi, waendelee kufanya vizuri na kuweka mtazamo kwamba Simba lazima watufunge na wanacheza nyumbani. Hiyo nafikiri itakuwa
Faustin,
Ila sijajua hizi timu za Mbeya zina tatizo gani, kwa sababu achilia mbali Prison, Mbeya City, EF, hizi timu sasa hivi ziko chini, lakini zikiwa ligi daraja la kwanza kule huwa hizo timu za ligi daraja la kwanza timu za Mbeya huwa ziko juu tu siku zote.
Zote chini. Tayari tupu. Siku zote.
Sasa hivi Mbeya kwanza ile inaongoza ligi nani kundi A la ligi daraja la kwanza.
Kundi A
Na nilikuwa naongea na kocha mmoja wa timu ya nilikuwa naongea na timu ya kocha wa Prison, akawa anasema kwamba ni timu za Mbeya zikiwa huku kwenye ligi moto wake sio wa kawaida, yani huwa ni zinakimbiza, lakini zikija tu kwenye ligi huku biashara inaisha.
Zote wanakuwa vizuri. Mambo yanakuwa. Faustin, mechi ya Simba wakiwa Shinyanga kucheza na Mwadui huwa inakuwa ngumu sana, na wakati mwingine Simba anapoteza na akishinda anashinda kwa tabu. Lakini kwa Yanga inakuwa tofauti kidogo. Unaonaje mchezo wa leo wa Mwadui na Yanga?
Ulichosema ni sawa kwa rekodi za nyuma, lakini bado sioni kama ni mchezo mwepesi sana kwa Yanga leo. Kwa sababu hiyo imekuwepo hiyo kasumba kwamba Simba anapokwenda pale ni Mwadui kama vile wamekuwa wamelishana amini bwana, lazima kifanyike hichi kitu, na kweli Simba atashinda, lakini atashinda kwa shida. Sasa ukiangalia kwa mchezo wa leo, ingawa Yanga anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini bado mchezo hautokuwa mwepesi, kwa sababu hata hao Mwadui wenyewe nao wanahitaji ushindi kama ambavyo Yanga wanataka. Alafu pia kingine, kuondoa ile kauli kwamba sisi tumekuwa wateja sana kwa Yanga. Yaani kwamba Mwadui amekuwa mteja sana kwa Yanga. Kwa hiyo tafuta namna ya kuondoa hiyo dhana kwamba mpira utapigika, kama atakayeshinda atashinda katika nafasi ambayo yeye yupo.
Haya. Kwa napitia pitia bana, nimeikuta huku habari ya Serengeti kwenye Mwanaspoti na wameweka na rekodi mbalimbali huku bwana. Serengeti Boys wako kazini na kuna kipengele hapa historia inawabeba, kwa hiyo iko vizuri.
na Yanga wanakutana na Mwadui tena. Ndio Mwadui iliyopigwa ngapi na
Lakini kuna mechi bwana Jumatatu. Moja kati ya mechi ambayo nadhani itakuwa nzuri na uzuri nitakuwepo hii. Nilikuwa napitia pitia ratiba zangu, nadhani nitatangaza mimi mechi ya Azam na Namungo. Last week nadhani ni moja kati ya mechi nzuri sana weekend hii. Maana mechi ya Simba na kule Mbeya City na Simba, Mwadui na Yanga si mechi ndogo, lakini kiukweli katika soka mimi kwa weekend hii naona mechi ya Azam na Namungo ni mechi kubwa.
ndio mechi kubwa hii.
Mechi kubwa.
Mechi kubwa sana inafanyika Jumatatu hii.
Unajua kuna dabi. Mimi huwa nasema kuna dabi nyingi hapa Dar es Salaam. Kuna dabi ya Simba na Yanga, kuna dabi kwangu, kuna dabi ya Azam na Yanga. Alafu pia huwa kuna Azam na timu nyingine inayokuja kutoka mkoani. Wakati wa nyuma ulikuwa kuna Mbeya City, nilikuwa naiita kama dabi wakati Mbeya City imekuja.
Ndio. Wako 13, 14 ile walikuwa wanakuja 15.
Kwangu nilikuwa naiona kama dabi fulani hivi. Yeah, lakini sasa hivi kuna Namungo ambaye ameonekana kwamba yuko focus. Msimu uliopita alikuwa na focus nzuri, msimu huu ana focus nzuri. Na mechi itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Azam, na itakuwa ngumu zaidi kwa Azam kwangu. Mimi natazama hivyo kama itakuwa ngumu sana kwa Azam ambaye alidrop points hapa katikati.
Kocha mpya.
Kocha mpya, lakini pia anajaribu kurudi kwenye track, sababu tayari kuna gap kubwa hapo ya point na nafikiri wameyumba yumba, kwa hiyo wanajaribu kurudi kwenye track. Lakini Namungo na yeye ana rekodi zake ambazo anaendelea kuzijenga na ana katimu ambako kamejipanga panga. Yeah.
Bana, moja kati ya watu ambao wameniangusha, unajua mimi kule ni afisa mhamasishaji ligi daraja la kwanza. Sasa mwaka juzi bana walipopanda ile msimu wamepanda Coastal na KMC. KMC akafanya vizuri akapata nafasi kombe la shirikisho. Kaja msimu mwingine kapanda Polisi na Namungo, Namungo akapata nafasi ya kombe la shirikisho. Lakini nikiangalia waliopanda msimu wa mwaka jana na pamoja kwamba wamepanda wengi kwa maana ya watatu, nazitafuta timu zangu huku kwa tochi ujue. Yaani waliofanya vizuri sana Gwambina nafasi ya 10.
Na utofauti kati ya Gwambina na point kati ya Gwambina na ambao wako katika zoni ya kushuka pointi ngapi?
Kwa sababu kwenye nafasi ya 10 ana alama 17. Zoni ya kushuka hapa kwa Mbeya City ana alama 12 kwa pointi 5.
EF.
Tofauti ya pointi 5.
EF anaburuza mkia.
Walau Dodoma wako wapi? Dodoma 13 wako chini kabisa na wenyewe. Kwa Gwambina kidogo ndo wanashikashika mkono.
Watu watarudi tu kule walipotoka. Unajua.
Kwa msimu wa mwaka jana ulikuwa mzuri, lakini ndo hujatoa timu shindanishi kama ya misimu miwili nyuma.
Labda tatizo ni nini mnadhani? Yaani kwa nini mara nyingi inakuwa hivi?
Sijajua kwa nini kimwakuta. Au pengine ni ubora wa ligi umeongezeka Premier. Kwa hiyo misimu ya mwaka juzi na mwaka jana kidogo ilikuwa imelega, ndio maana Namungo
Unajua, kwa mfano
Mlegelege.
na KMC wakapanda. Dada.
ukiangalia kwenye huo msimamo, wakati ligi inaanza, timu mojawapo ambayo ilikuwa inaonekana italeta ushindani sana ni JKT. Lakini hapo ukiangalia ipo nafasi nafikiri ni ya tatu kutoka mkiani.
JKT Tanzania 16
Ya pili kutoka ya tatu
Ya tatu kutoka mkiani.
Ya tatu.
Yaani ilianza vizuri afu ikaja ikaanza kudrop. Kwa hiyo na wachezaji ni wale wale walioanza kwenye ligi. Hakuna dirisha la usajili lililofanyika useme wameondoka au useme timu nyingine zimesajili vizuri. Kwa hiyo wenyewe nafikiri ni kwenye either kwenye klabu zao ndani au kwenye benchi la ufundi kuna sehemu kunakuwa kuna tatizo. Sababu haiwezekani timu inaanza vizuri alafu kadri ligi inavyoendelea kwenda timu inaendelea kudrop.
Unakata upepo.
Hilo tatizo nadhani pia la KMC Waliongoza karibu raundi kama 4 ya 5 hivi, si ndio?
raundi tatu za mwanzo.
Raundi tatu za mwanzo walikamata usukani pale afu wakapotea. Faustin, una swali langu bado sijalibadilisha. Misimu miwili ya nyuma kabla ya huu, yani msimu wa Coast na KMC na msimu wa Polisi na Namungo, timu zilizotoka daraja la kwanza zimekuja zikawaacha wengi sana Premier League, mpaka hizo mbili zikapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho Afrika. Lakini msimu huu sioni dalili. Ni ubora wa Premier League umeongezeka au daraja la kwanza kumekuwa kwepesi sasa, sio kule kwa mguu wa shingo tena.
Unajua pamoja kwamba ligi na upinzani unazidi kila msimu kwa msimu, lakini pia ni namna mipango ya timu zinazotoka daraja la kwanza zinapokuja ligi kuu, malengo yao yanakuwa yapi? Hilo ni kitu kikubwa sana. Ukisema kwamba, nikichukulia mfano Ihefu wakati wanapanda daraja msimu huu sasa kushiriki ligi kuu, kulikuwa na kauli moja walitoa ambapo nafikiri wenzangu tuliipinga kwamba lengo lao kubwa sasa hivi ni kutoa ubingwa baada ya kuingia kwenye msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa timu ambayo imetoka daraja la kwanza na ndio mara yako ya kwanza kwenda kushiriki ligi kuu, huwezi ukatuambia lengo lako ni kutoa ubingwa wakati changamoto za ligi kuu bado hujapambana nazo. Kwa hiyo wengine wanakuwa na ule moto wa kifuu kwamba wanaanza kwa kasi sana, lakini wanakuja kugundua kwamba kumbe ligi kuu ni marathon, yani kwamba inahitaji mipango ya muda mrefu kuweza kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu nyingi sana zinakuja zinaenda raundi ya kwanza vizuri, raundi ya pili, raundi ya tatu, tukianza raundi ya nne mmoja mmoja anarudi kwenye nafasi yake.
Unajua Kabombe, kuna mambo mengi. Mambo mengi na ndo kama ile tulikuwa tunazungumza msimu uliopita ya Alliance, ambayo pia msimu huu kwenye kundi lake ligi daraja ya kwanza inashika mkia tena. Kuna mambo mengi ambayo yanahusisha masuala ya uongozi kwenye hizi klabu. Kwa hiyo jaribu kuangalia klabu ambazo zinayumba, mara nyingi ina vurugu vurugu kwenye uongozi. Lakini pia investment, hizi timu hazina, hamna wawekezaji kule kwenye hizo timu. Kwa hiyo wachezaji hawapati mshahara kwa wakati, program zao haziendi vizuri inavyotakiwa. Yaani hilo ni swala la wazi. Lakini pia unaweza kuta timu ina investment,
Kama Gwambina.
ina investment nzuri na nini, lakini haina the right mentality, wachezaji hawana the right mentality ya kwenda kushinda mechi. Kuna wachezaji tu wako ni washiriki tu kwenye ligi. Kwa hiyo timu nzuri ambazo zimerudi tena kwenye kiwango kile kile, tunaona Simba, Yanga, Azam na Namungo, ni timu ambazo ziliinvest kuangalia mapungufu msimu uliopita, wakatumia ripoti zao, wakasajili, wakaboresha pale ambapo palipokuwa na tatizo. Alafu kuna klasi ya timu zingine ambazo huwa zinakuwa katikati pale. Hizo timu huwa zina mahitaji yao yote yanapatikana, lakini ni timu ambazo huwa tunasema ni za katikati. Mfano timu za jeshi nyingi unakuta mishahara sio mikubwa sana, lakini watu wanapata mishahara, wanapata nini, wachezaji wanajituma, lakini hawawi na wachezaji wa vile viwango vikubwa kama walivyo wachezaji wako Azam au wapi. Alafu kuna kundi la mwisho lile ambalo mshahara haupatikani miezi miwili, miezi mitatu, au timu imekuja imetoka daraja la kwanza na wachezaji wake wote, imekuja ndio inacheza ligi kuu, imenunua wachezaji wawili.
usitegemee ipate matokeo, kwa sababu wachezaji wale wanaokuja hawajazoea kwanza mlolongo wa mechi nyingi. Of course wanacheza kwa saa nyingine wanacheza ratiba zao ligi daraja ya kwanza ziko very tight, lakini kuna ile experience ya ligi kuu ambayo ni tofauti kabisa na experience ya ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi, na mimi huwa naona kuna class tatu ya timu kwenye ligi yetu. Kuna class ya timu zenye uwezo mzuri, Namungo ni timu ina uwezo mzuri na wadhamini wengi na wachezaji wanalipwa kwa wakati.
Ndio.
Alafu kuna timu za hapo katikati zinalipwa mshahara standard ya kawaida tu hizi za kawaida, na wachezaji wa nguvu, lakini sio wachezaji wenye viwango bora ukilinganisha na wale. Na ukitaka kujua kwamba sio bora sana, mara nyingi hao wachezaji wa hiyo klasi ya katikati hawasajili kwenye hizi klabu ambazo zina mikwanja mikubwa. Kwa hiyo ni indication moja kwamba kuna classes kwenye ligi yetu, kuna classes.
Last week kuna muda ulitoa tipu hapa kwa waandishi waifuatilie.
Yeah.
Sasa na mimi naitoa tipu hapa sasa, sijui ni kwa waandishi au kwa wahariri kuwasaini vijana wao wafanye. Nimefanya utafiti wangu hapa haraka haraka wakati tunazungumzia timu za daraja la kwanza. Naona baada ya miaka 15 tutakuwa tuna viwanja vipya 15. Kwa mfano huu, wakati wanapanda Namungo na Polisi, Namungo alikuwa na uwanja wake na unatumika mpaka sasa hivi. Kwa alikuwa nao tangu daraja la kwanza. Kwa kapanda na uwanja, timu mpya na uwanja wake. Msimu huo ambao wamepanda Gwambina na Dodoma na Ihefu, Ihefu wana uwanja wao lakini wanaufanyia ukarabati ule uchezewe. Na Gwambina wanao wa kwao na una standard zote. Kwa kuna viwanja vitatu hapa vimeongezeka kwenye msimu huu. Lakini kama Geita watapanda, maana bado ligi changa, daraja la kwanza tujui nani atapanda kwenye kundi lao la B. Lakini Geita Gold tayari wameshamlipa mkandarasi Suma JKT yuko site. Anatengeneza uwanja ambao haupishani sana na Gwambina. Kwa kama watapanda na wenyewe pia watakuwa na uwanja. Yaani kwamba timu za Premier wakati zimelala, timu za daraja la kwanza angalau kila msimu kuna kiwanja kimoja kipya. Kuna kiwanja kimoja kipya. Yaani kila msimu kuna uwanja mpya wa ligi daraja la kwanza unajengwa, watu wanapanda nao. Cha kufurahisha tu ni kwamba wenye hivi viwanja hawa watatu wako Premier tayari na huyu mmoja ana dalili za kuja Premier. Yaani mtu unaona dalili zake kwamba huyu yupo serious. Sasa nikaona kwa viwanja hivi vinne, hivi viwili viko tayari, kimoja kinakarabatiwa, kingine kimeanza ujenzi. Ndani ya miaka mitatu hivi viwanja vinne. Ina maana kwa miaka 10 mpaka 15 Premier League huenda kila timu ikawa na uwanja wake.
Isipokuwa timu mbili tatu zile timu zetu kubwa zile, isipokuwa hizo huenda zisiwe na viwanja.
Isipokuwa watoto wa mjini.
Na wale wasi wanajenga viwanja vyao last take.
Wacheza viwanja vya mazoezi, wanatuambia tu
Vimeanza lini?
Ndio target.
kwamba,
Yaani miaka 15, si ndio? Hesabu zako si miaka 15.
15.
Asa last take miaka 15 watashindwa hata kuwa na uwanja.
lakini
Kwani wameanza
Wana miaka mingi.
hiyo mipango ameanza kuizungumzia lini?
kuongea lini kuhusu viwanja vyao? Lini?
Mimi kabla
Yaani unajua last take tusiwahukumu. Kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba oh sijui hizi, lakini tumeona Simba nao wamejenga. Si ndivyo? Maana nao Yanga wameanza. Juzi wameita tenda, wamekwenda watu huko site kutembelea.
walipeleka greda
Kwa hiyo sisi tusiwahukumu.
Mimi bwana Kapombe, kwenye issue za viwanja hususan kwenye hizi timu zetu kubwa za Simba na Yanga.
Kongo.
Concern yangu kwanza kabla hujajibu hujaelezea kwamba yani hamna kaaibu fulani kwamba viwanja hivi vinaanzishwa na timu za daraja la kwanza, Premier wamelala.
Ndio nilikuwa nataka nije huko.
Naam, karibu.
Ndio nilikuwa nataka nije huko. Kwanza ni fundisho. Yaani hizo timu zinazotoka ligi daraja ya kwanza zinapanda na viwanja vyao. Kiukweli kwamba Wakongo wenyewe kidogo wanajisikia aibu. Hata kama hawawezi wakaja wakakiri hapa, wakakiri hadharani kwamba lakini nafsi zao zinafanyaje? Zinawauma, na hiyo itakuwa changamoto kwao. Yaani wanapaswa watumie hiyo kama fundisho, lakini pia ndio iwe chachu ya wao kuhakikisha kwamba zile programu zao wanazozipanga kuhusu viwanja zitimie. Kwa sababu hizi timu zetu programu za viwanja zimeanza, mimi tangu naanza uandishi wa habari, mapicha magreda tunayaona sana, mifano ya viwanja kwenye magazeti tunaonyeshewa sana sana,
Mapicha ya magreda mimi nimeona sana.
Mpaka mkandarasi amesaini mkataba.
mpaka mkandarasi amesaini.
Asi Simba hawajajenga, ndio swali langu.
Sasa tunachozungumzia sisi tunazungumzia viwanja kama ambavyo amezungumzia.
Maana yaani unajua yaani sasa
Sikia,
Kama uwanja wa
Ule
unasikia?
Gwambina,
wa Mo Arena si ndio mechi inachezwa leo ya dabi ya
Tunazungumzia viwanja, tunazungumzia
unaona unaona kama alichosema na Jude hapo.
wanawake.
Mo Arena leo Simba mechi
Mo Arena leo inatumika
viwanja gani?
tena mechi kubwa ya dabi.
dabi ya wanawake.
Je, Simba anaweza kucheza na Mtibwa pale?
je Simba kubwa ya wanaume inaweza kwenda kucheza na
Anaweza kucheza pale?
Sasa si ndio taratibu last take,
Hilo swala la
Sasa sisi lengo letu, unasikia nani Chazi, unachosema ni sahihi kabisa.
yaani wanaanza tunaenda taratibu.
Hawa jamaa anawazungumzia Pasco hapa, viwanja vyao hawakuviandaa kwa ajili ya mazoezi.
Kwamba tunacheza mazoezi, tuandae viwanja vya mazoezi. Hapana. Malengo yao yalikuwa tunataka kiwanja ambacho timu ikija tutacheza nayo hapa. Na wamefanikiwa. Sisi hizi baada ya miaka kibao tangu mimi nimeanza uandishi, baada ya miaka mingi sana, more than 10 years, ndio tunakuja kuona Simba na kiwanja cha mazoezi.
Kwa nami ngoja nikuulize swali moja. Kwani wale Geita wameanzishwa lini na uwanja wao mchakato wa ujenzi wa uwanja wameuanza lini?
Inawezekana alikuwa muda mrefu alianzishwa,
Sasa anasema timu zinazoingia kwenye ligi kuu.
lakini timu zinazokuja yaani inapanda na kiwanja chake kiko tayari. Unajua nani Chazi, tusi
Kwani Namungo
Of course Namungo kiwanja kilikuwepo, sio kama kilikuwa kipo, kilikuwepo lakini kilikuwa kama cha mazoezi, kama nisikilize sasa nikwambie, kilikuwa kiwanja cha Namungo au Chogambina, sio kama viwanja vilikuwa vipo.
kilikuwa na hiyo standard ya kucheza kwa mechi za Premier?
Viwanja pengine vilikuwepo. Walikuwa wanachezea mazoezi kama ambavyo Simba wanacheza pale Bunju mazoezi. Lakini walivyokuwa na mpango wa kupanda ligi daraja ligi kuu, wakajiwekea malengo kwamba sisi tukipanda tunataka uwanja huu tuuchezee michezo yetu ya ligi kuu.
Tubadilishe uwe wa
Kwa hiyo wakabadilisha, wakaenda mkandarasi pale kimya kimya bila sisi kujua, hatukuona picha picha, tukaja kushtukia timu imepanda daraja, imepanda na uwanja wake. Kwa hiyo yani kwa timu hizi sisi yani kuangalia picha za mkandarasi, sisi kuangalia greda limekwenda, hizo tumeshaziona sana.
Nafikiri hata hizi timu zitumie nguvu, zitafute hata ziende kuongea hata na Mwadui pale kwenye uwanja wa Mwadui complex pale, wawape elimu ya jinsi gani ya kutengeneza tu ile complex pale.
Wawape tu elimu bwana, imekuwaje na nini. Sawa sawa bana, naona muda umetukimbia sana na natamani tuendelee, lakini kama timu za ligi kuu hazijajifunza chochote kutoka kwa timu zinazopanda kutoka ligi daraja kwanza, hawajajifunza angalau kwenye mambo ya uwanja tu, sijui watajifunza lini. Mimi ni Pasco Kabombe na nilikuwa na jopo zima hapa la mwenzangu Charles Abel kutoka Mwanaspoti, lakini pia Faustin Felician, yeye ni mwandishi mwandamizi yuko Nipashe pale, lakini pia mwandishi mbobezi wa michezo Judith Chua, kwa naye mwanadada pekee hapa leo, Lasta Alfred kutoka TSN, na mimi ni Pasco Kabombe. Mpaka siku nyingine, wakati mwingine, Jumamosi tena nyingine, nikiendelea kumwombea Philip aendelee kusafiri ili na mimi nionekane kwenye TV. Bye bye kwa sasa.